Kukubali kukatala nature yako. So, nikisema nature nilikuwa maanisha kitu kama tamaa,
Ni kama vile kufa kwa ubinafsi.
Kujiua, yes.
Ehe.
Kujiua wewe peke unakubali kusema eti this is the only thing kenye nitasubmit yeko.
Yeah, dying to oneself.
Yes. Mwaka wetu ya kwanza mundoa kuko mwanamke mwenye aliendaka hapo nilikuwa nishaanza business yangu ya mama.
Kule nda tamani mwanamke.
No, sikuenda tamani mwanamke. Siko huko, sikia yangu story kwa iko aenda, sikia yangu story kwa iko aenda. Na yes.
Mwanamke alimtamani, calm down.
Nilikuwa nafanya hivi ya nani hivi. Baka ni text ku ilikuwa message. Huyo mwanamke akani text eti hey jambo. Hivyo ilikuwa wedding Texas. Yenyewe tulifanyaka wedding ya Asian.
Yeah.
Yes. Ya Ibo. Kwa kule huyo mwanamke aliona huko. So kama aliuliza mtu kule jina yangu ni nani, akanifuata ku messenger akani text. Mimi nikamtext back. Kamuuliza unapenda nini? Uko unatafuta service gani? Mimi nimuuliza kwa sababu tena mimi anapata watu service.
Uko perfect man.
Yes. Akamwambia eti no, sitaki service yoyote, ilikuwa pia tu chat, to chat, okay to chat but what?
Save.
But to chat. Hiyo siku kapita tiriri. Kisha mwasi kwa akanikola kaongea akaniambia eti nakupenda. Mimi nikakuwa like what? Nikamuuliza like uko na profile? Hiyo ni kwa profile yangu na mke wangu. Na mimi na mke wangu ile tulikuwa tunavaa mwango yetu hivi ya ni ya white, kuna stripes za nguo za Kiafrika hivi. Na alikuwa vala hiyo kitambala ya hiyo hizo stripes za hapo. Nikamwambia uko unaona yangu profile lakini eti yes. Huyo ni mke wangu. Niko na mke na mtoto mmoja. Nikamwambia hivyo.
She didn't care.
Eti akapiga eti yeah I know but we can still be friends. Nikamwambia what? Nilikuwa najua like mtu mmoja ana associate. Nikamwambia, kaambia eti block huyo mwanaume. Nikamwambia eti yes.
Blocky, blocky.
Nikamwambia yes, nitamblock but nipenda umjue.
Iko fiki.
Ujue, yeah.
Ni mimi nikakamata nikapigia bina yangu Texas kule Dallas. Eti yo sikia. Kwa sababu unajua huyo mwanamke anaolewa na cousin wangu.
Eh?
Dada yake anaolewa na so ni mdogo wake ya mke wa cousin yangu.
Oh, okay.
Mimi nikakoli pale, yo unamjua fulani? Nikamwambia ya ni mdogo wake ya ndio nikajua ni mdogo wake.
Ya bibi yangu.
No, nikola mdogo yake sasa cousin wangu. Yeah, nikamkoli nikamwambia eti unajua huyo mwanamke? Eti yeye anamjua. Alifanya nini? Eti please unaweza kumwambia aache kunitafuta, sipendi kukua like kwa sababu alikuwa shapata yangu namba, yani ilikuwa hivyo.
Kunitafuta.
Eti shida sasa huyo mwanamke anakuwa hivyo, akaniambia eti anakuwa hivyo anapenda kuna nini ba bwana wa watu sijui nini, ikakuwa ni hiyo story. Ikakuwa like wow. Hiyo ikakuwa ni test yangu ya kwanza nilienda na hiyo inakuwa nasema ni yangu testimony kwa sababu hapo ingekuwa eti napenda niende out of my marriage, ingekuwa especially tena nilikuwa nikingaiki
Yeah. Unge step out, yeah. Newly wedded.
new, alafu nikingaliki kijana of course.
Na ungali kijana. You're 21 at that age.
So nikapea like nope, I won't be tempted kufanya hivi.
At that time.
Nikamwambia eti mie, nikamwambia na kublock, sipendi tena sipendi uni text kunamba, sipendi uni text ku message.
Na ulikuwa explicit kabisa.
Yes. Na nikamwambia kule ule cousin wangu amwambie eti asitext mtu fulani. Akiendelea nitakoli na nishangazi yangu nimwambie hiki kinatokea, kinatokea. Wafuate familia yake waambie sipendi.
Ni nini kinakufanya uwe mwaminifu kwa mke wako?
Yes.
Because I really literally was about to ask you kama ushawahi kucheat kwa mke wako.
Yeah.
Have you?
No, sijawahi cheat.
My husband is loyal.
Sasa nini kinakufanya uwe mwaminifu kwake? Kwa sababu vijana wako mitandaoni wana mengi ya kusema and they feel like mwanaume hawezi kukaa na mwanamke mmoja.
Yes. Yeah.
Eti sijui ule supu moja kila siku mwaka mzima.
Hiyo ni kweli, ndio pale kwenye nakuwa namwambia kila siku.
Unasemaje hapo?
Nakuwa namwambia hivi, ingekuwa eti hii kuoa mwanamke wa pili sio mbaya, cause mie najijua mimi niko nani. Mimi namuogopa Mungu, ndio ya kwanza. Namuogopa Mungu na napenda kumtumikia Mungu na napenda kutumika na Mungu. So Biblia inasema hivi, ukikuwa na wanawake wawili hauruhusiwi kufanya kazi za mkanisa, hauruhusiwi kukuwa na any title mkanisa, vitu kama hivyo. Ukikuwa na wanawake wawili. Na ingine hiyo kitu tu ya kusema eti niende out of my marriage ni kitu kenye nasemaka Mungu aniepushe sana nayo, na cause ni kitu kenye sipendi nifanye. Yes. Lakini kitu cha mkubwa kinaweza sema kinasema eti why siko kina cheat au kile kiwa kina prevent ku cheat au kwenda ku stay loyal ni kumuogopa Mungu. Na muogopa Mungu. Mimi sipendi at the end of the day
Hauko mwanaume Fidel, hauko mwanaume, watakwambia wao mwanaume kule mitandao. You're not a strong man kama you're not able to cheat or something like that.
kuko batu Very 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 close to me. Benye wengine hata naita baba, unakuta wengine naita baba mdogo nini. Yuko piga eti bino peti to bino wakona. Sasa uchiona michipuko umboka hata basatu wa bangi the heck? Nasikia vile nasema what? Mtu mbona unaweza sema hivi lakini?
Ndio maana watu wanabeba malaana yenyewe hawajui inatoka wapi kweli.
Nakuwa like bro, huko unasikia mwenyewe kwambia hivyo hadi unakuwa like what?
Mpaka unamshushia heshima yenyewe ulikuwa naye.
Yes.
Lakini hivi tuseme mmoja wenu ana cheat. What would happen?
Mie kwa mfano nikijuaga mume wangu ana cheat, mie sikule mtu eti vumilia. I'm not vumiliaring that. I'm not vumiliaring cheating. For real, I'm not. Na nishaga mbeba mama yangu, mkionaga mie narudia like nimebenga, msiniambiage eti nirudie kwangu 'cause I know why nili left. Yeah, 'cause mume wangu na namwambiaga ukinichitaka na nikijuaga pana ile eti naambiliwa mume wako iko na cheat hiyo no yenye mie mwenyewe nashuhudia naona iko ni cheat kabisa.
Okay. Yeah.
There is no talking eti why did you cheat me? Because you know why you cheated. Me sipendi kujua why amecheat wala nini. I'm just packing my things. I'm taking my kids with me and you'll never see my kids again. We are leaving.
Okay. Okay.
And I think kwake naye ni same thing.
Usimsemee. Iko na mdomo.
Yes, it is. Emo Talk Show.